Omba kwa sauti, omba kwa sauti, omba kwa sauti, lakini kiuhalisia ulikuwa umefika mwisho. Haleluya! Ndio maana Mtume Paulo anasema twaona shaka, lakini hatukati tamaa. Twatupwa chini, lakini hatuangamizwi. Wanajua anatupwa chini na nini? Tunatupwa chini na mawazo. Lakini tunainuka. Tunasema kuanguka, kuteleza sio kuanguka, na kuanguka sio kuumia, na kuumia sio kufa. Kushindwa ni kufa. Alimadamu niko hai, hata kama nilegea jana, nitajaribu tena leo. Hata kama nilipwaya jana, nitajaribu tena leo. Nataka nikutangazie ya kwamba Jehova ni mjuae. Aliwakuta watu kwenye njia, hata kama amekata tamaa, lakini amekaa kwenye njia. Hata kama amevunjika moyo, lakini amekaa kwenye njia. Bartimayo alijua mimi kamwe sitakuja kuona, lakini akakaa kwenye njia. Haleluya! Lakini alikaa kwenye njia. Kiuhalisia alijua sitakuja nione, lakini alikaa kwenye njia. Zakayo alichojua ni kwamba never forever sitakuja kumwona Yesu huyu. Kwanza Yesu hawezi kukaa nyumbani mwangu, nyumba ya mtu mbaya kama mimi, mwenye mawazo mabaya wakati wote kama mimi. Yesu hawezi kuja kukaa kwenye nyumba yangu. Lakini Zakayo hakujua ya kwamba ukikaa kwenye njia, ukiwa unapambana kuwa kwenye njia, at any time Yesu atakapopita kwenye njia hiyo na akaiona jitihada, kweli umekata tamaa, unajua haziwezi kumwona, lakini umekaa kwenye njia. Yesu anawatafuta waliokaa kwenye njia, na ndio maana anapiga kelele, anasema simameni katika njia iliyo kuu, ulizeni mapito ya zamani. Iwapi njia iliyo njema? Iwapi njia iliyo njema? Kaa kwenye njia hata kama unalia, kaa kwenye njia hata kama umevunjika moyo, kaa kwenye njia hata kama tumaini yamepotea. Mwambie jirani yako, kaa kwenye njia, kaa kwenye njia hata kama matumaini yamepotea. Kaa kwenye njia, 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 hata kama matumaini yamepotea, matumaini yamepotea, imani imepotea, moyo umevunjika. Kaa kwenye njia, kaa kwenye njia, kaa kwenye njia, kaa kwenye njia ambamo Yesu alikutana na watu, alikutana na watu, aligusa maisha ya watu. Kaa kwenye njia, kaa kwenye njia, kaa kwenye njia. Inuka, paza sauti yako kwa dakika chache.